Samia Suluhu Hassan oye! Waheshimiwa madiwani wakiongozwa na mwenyekiti wa halmashauri oye! Madiwani wetu wanachapa kazi vizuri oye! Vijana wa timu wote mlioko hapa, wacheza mpira na mashabiki wote oye! Tunapenda mpira oye! Wasiopenda mpira oye! Wanaopenda mpira wameshinda. Ndugu katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Tarime, mstahiki meya, ngoja nikuite meya leo, mwenyekiti bingwa kabisa wa halmashauri ya mji, madiwani wote mliohudhuria, kila mmoja kwa nafasi yake, lakini huyu sio diwani wa kata, huyu ni diwani viti maalum. Diwani wa kata sijamuona. Usitoke hapo ukaenda ukawagombanisha akadai kwamba anataka kata yake mwenezi, utakuwa shahidi. Diwani wa kata hajahudhuria, amemtuma mwakilishi wake oye! Ndugu zangu, mimi sikuja hapa kupiga hotuba. Nimekuja hapa kushuhudia mechi za mpira, ligi iliyoandaliwa na mheshimiwa mbunge kama ilivyo ada. Kwanza tumpigie makofi mheshimiwa mbunge, anafanya kazi nzuri sana. Ndugu zangu, hii ligi inaitwa Samia Cup, si ndio? Sasa kama inaitwa Samia Cup na wanaocheza mpira wafanane na Samia Cup, si ndio? Hapa ni mwanzo tu, mambo yanakuja, mambo mazuri yanafanya nini? Hapa ni mwanzo, mambo mazuri yanakuja. Ndugu zangu, mimi nimekuja hapa, naitwa Hamza Adamu Keibanja, wasionifahamu, ndiye katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Tarime. Odi Tarime. Odi Tarime. Kwa mara ya kwanza leo nimekuja kushuhudia mechi ya mpira. Lakini wakati nashuhudia mechi ya mpira, ndugu mwenyekiti wa halmashauri ya mji, niombe kuchomekea maneno mawili kama sio matatu. Kwanza, naomba kuwatangazia wananchi wote mlioko hapa, wachezaji, mashabiki wote, kwamba kipindi hiki tuna zoezi la kugawa kadi za Chama cha Mapinduzi, zile kadi za kielektroniki. Kadi zimekuja, kwa hiyo nawaomba wananchi wote wanachama mliojiandikisha kwenye mfumo wa kielektroniki, nendeni kwenye kata zenu na kwenye matawi mkapate kadi zenu. Kadi zimeshakuja. Vile vikadi vile mnavifahamu vinafanana kadi za benki, vimeshafika kwenye kata na matawi yetu. Kadi zile zimeboreshwa, ni kadi nzuri, zina mambo mengi ambayo hatuwezi kuyasema hapa, lakini kwa sababu leo tunacheza mpira, nimeamua nifanye nini? Nilichomekee na naomba mlipokee. Lakini pia niwaombe ndugu zangu wana Tarime mji na wote mliohudhuria, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Tuna uchaguzi wa madiwani, wa bunge pamoja na mheshimiwa rais. Zipe kauli zinatoka kwamba mwaka huu hatufanyi nini? Wapuuzeni. Hakuna yoyote awe katikati ya anga au katikati ya ardhi anayeweza kuzuia uchaguzi wa mwaka huu usifanyike. Tutafanya uchaguzi kwa namna yoyote ile, kwa sababu ni kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hawezi kutokea yoyote akazuia uchaguzi. Tumejipanga vizuri Tarime, tutahakikisha tunafanya uchaguzi kwa amani na utulivu, na nyinyi ndio wadau wakubwa wananchi mlioko hapa. Tusaidianeni kueneza amani, utulivu na kupuuza mambo yanayoweza kutugawa na kuleta taharuki katika jamii yetu. Niwaombe sana, hili nilipaswa niliseme na naomba mlipokee. Mmelipokea? Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Wote tutashiriki uchaguzi. Wanaosema tutashiriki uchaguzi wanyoshe mikono juu. Hiyo imeenda, si ndio? Hiyo imefanya nini? Hiyo imeenda. CCM oye! Kwa hiyo rasmi sasa.
Kwa majina naitwa Julius Fanueli, ni nahodha ama captain wa timu ya kata ya Ketare. Kwanza kabisa napenda kuchukua nafasi hii hapa kumshukuru Mheshimiwa mbunge wa halmashauri ya mji wa Tarime, Mheshimiwa Michael Kembaki, kwa namna ambavyo amekutanisha vijana katika mashindano haya Samia Cup 24-25. Kimsingi tunamshukuru sana kwa sababu kwanza amefanya maandalizi mazuri, timu zote zimepewa jezi kwa maana ya uniform za kutumia kwenye mashindano, lakini pia ameweza kutoa kiasi cha kusaidia. Kama unavyofahamu timu hizi ambazo zinacheza mpira wa ridhaa, wadhamini huwa hawapo moja kwa moja. Kwa hiyo kuna kiasi fulani amekitoa kwa kila timu kupokea shilingi 500,000 itasaidia kwa ajili ya mambo ya transport, lakini pia meals kwa wakati ule wa mechi.